Kama hujafikisha miaka 40, una 30 na kitu. Ili hao wageni waliosimama hapo waje wakae. Asante sana dada yangu. Barikiwe sana. Ni wachache wenye utii. Wengine wanasema ninunue jengo nisimame. Mgeni njoo, mwenyeji asimame. Kwa hiyo mpishane pishane hapo, wale wamama wageni wapewe nafasi ya kukaa. Vijana muweze kusimama. Haleluya. Waliokaa huku ni wapiga vyombo. Na nilikuwa nawaangalia sadaka hamjatoa. Nilikuwa nawaangalia. Naona mko busy na magitaa tu. Yaani kama vile chombo cha sadaka akiwahusu. Hebu naomba shemasi, pitisha chombo kwa hao wanaopiga vyombo. Wapigaji kule sijawaona. Uanzie na hao wa kamera, na wenyewe sijawaona. Mafundi mitambo hawajatoa, wapelekee chombo. Hawa nao ni Wakristo. Yaani kushika kamera hakumaanishi huwezi kutoa. Njoo kijana wangu. Handsome boy, umetoa. Umetoa. Akuchukue, akupe hapo kopa azima, lakini mimi nawaangalia hapa. Mafundi mitambo kule sijawaona hapa. Na vyombo mmeseti, hakuna wa kutikisa. Kwa hiyo mnaweza kuja kutoa sadaka. Wapigaji mmetoa wote? Au ndio mko busy, ndio mnapiga keyboard kabisa? Haya. Ndo nimeanza faida ya kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasema haya ili niwakusanye kusanye tuanze. Na hizo dakika nilizosema sihesabii. Kwa hiyo sasa ndo ninaanza sasa. Wale waliokuja na Biblia, fungua Injili ya Yohana mlango ule wa 15. Ndio nitaanza kufundisha polepole. Na ajabu hata kuja kukaa kwenye hii madhabahu. Ina sehemu nzuri za kukaa. Amen. Walete tu wakae humu, wakae kabisa humu. Hizo kazi ziko vizuri kukaa. Kusimama lisali moja ni sio kitu rahisi. Masaa mawili. Mna uwezo kustahimili? Mimi naweza kufundisha hata matatu. Lakini tufundishe lisali moja. Litatosha ili muende. Ndio mnialike tena. Amen. Njoo tu mama, kaa tu hata hapo. Au ukimwona kijana mmoja mnyenyue, atainuka tu. Huyo mwingine kawai. Kwa hiyo kaa hapo. Wamama wengine njooni, kuna vijana wa kunyenyuka hapo. Msiwaogope, hizo ni ndevu tu fashion. Walete wamama wengine waje wakae. Walete. Na niliwaambia usifuge ndevu kama huna dora. Ndevu bila dora ni kichaka tu. Ukifuga ndevu hakikisha una hela. Na unapoenda kutoa angushaga kuanzia dola 50, 100, ili ndevu zako zikae sawa. Unafuga ndevu halafu unatoa dola 500, 10, sio sawa. Na wasubiri wale wa mama, ndio maana naongea haya. Wameshamalizika. Okay, sawa. Ukiwapata walete wakae wasikilize vizuri. Umeshafika Injili ya Yohana mlango ule wa 10 na ngapi? 15. Ni mistari mingi kidogo. Toka huo mstari wa kwanza tutaenda nayo, lakini mimi nitakazia zaidi ule mstari wa 4. Lakini tunaweza tukaanza mstari ule wa kwanza. Umeshafungua mlango wa 15 Injili ya Yohana anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye nani? Mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hulifanyaje? Huliondoa. Na kila tawi lisilozaa hulisafisha. Kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kufanya nini? Kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi, nami ndani safi, kwa sababu lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, pasipo nini kinafuata? Amen. Baba, sante kwa sababu umeturuhusu watoto wako. Umetuleta hapa kwa kusudi. Tumekuja tukusifu, tukuabudu, tukutolee, lakini kisha useme nasi Bwana. Yale yaliyo mapungufu ndani yetu utuonye, utukemee, utuelekeze kile cha kufanya. Na sisi tuko tayari kulisikia neno lako. Tuko tayari tuponywe, tuko tayari tuguswe, tuko tayari tutiwe moyo. Kile ambacho nataka kukifanya Baba, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu aliye mwalimu uweze kutufundisha katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Nataka nifundishe faida ya wewe kuishi ndani ya Kristo. Faida ya wewe kukaa, kwa lugha nyingine, ndani ya Yesu. Inawezekana ikawa maneno magumu, sentensi ngumu kidogo, ngoja nirahisishe. Labda nitumie lugha rahisi kwamba faida ya wewe kuishi pamoja na Yesu, au kwa lugha nyingine faida ya kukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa lugha nyingine, faida ya kukubali, yani wewe kuwa chini ya utawala wa Yesu Kristo, kuwa chini ya mwongozo wa Yesu Kristo, kuwa chini ya uongozi wa Yesu, yani kila anachokuelekeza kufanya unakifanya kwa sababu wewe umetawaliwa na yeye. Sasa kuna faida kuu mbili ambazo nataka nizichambue. Ziko nyingi, lakini kwa muda wetu tuchambue faida kubwa mbili. Nitaanza na faida ya kwanza ya wewe mwenyewe. Faida ya moja kwa moja inayokuhusu wewe, maana faida nyingine ni ile inayotuhusu sisi. Kwa sababu niliwahi kuhubiri siku moja, wale wanaofuatilia mtandaoni, nikawaambia tunapokufundisha neno la Mungu, tunapokuhubiria, tunaposema maneno ya Mungu kwako, tulikwambia usiwaze tu kitu kimoja kwamba tunakuhubiria ili uende mbinguni. Si ndio mawazo yako? Kwamba tunapokuhubiria tunakuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Wengi wanakuwa na mawazo hayo, lakini mimi nilikwambia ukweli. Usilifikirie hilo peke yake. Tunapokuhubiria tuna ajenda nyingine nyuma ya mahubiri yetu. Tuna kitu kilichojificha. Yaani hilo la kukuelekeza mbinguni, hiyo ni mwamvuli tu.
Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakitafuta kutoka kwako. Yaani kila ambacho tunaamini kama mahubiri tunayokuhubiria yatakubadilisha, yatakufanya uwe kiumbe kipya. Sio tu target yetu kwamba utamuona Yesu utaenda mbinguni. Nilikwambia hilo la kwenda mbinguni ni la wewe na Mungu wako. Sisi halituhusu. Ngoja tu nikwambie ukweli hata kama utachukia. Yaani habari ya wewe kwenda mbinguni ni lako na Mungu wako. Ukiamua kutokwenda sawa, mtajuana na yeye. Ukiamua kwenda is okay, wewe ni mtoto wake. Kwa sababu kwanza unatutishia nini kwamba unaenda mbinguni? Mbinguni ni kwa baba yako. Sasa sisi ukienda kwa baba yako inatuhusu nini sisi? Yaani sisi tuteseke kitu gani wewe kwenda kwa baba yako? Mwangalie jirani yako, mwambie ukitaka kwenda kwa baba yako nenda. Nenda, maana mbinguni ni kwa baba yako. Sasa unatutisha nini? Yaani unatutisha sisi kwamba msinione hivi, mimi naenda mbinguni. Kwani mbinguni ni kwa nani? Si ni kwa baba yako? Kwani mtu akienda kwa baba yake kuna matatizo gani? Pale nyumbani kwa pastor ana watoto wake. Hivi watoto wako wanapoingia kwako, mimi nianze kushangaa. Nilitaka waende kwa jirani. Alafu na wenyewe tuanze kusikia fahari. Si tupo kwa baba. Mko kwa baba yenu. Sasa mkiwa kwa baba yenu kuna shida gani? Kwa hiyo habari ya kwenda mbinguni ni yako wewe na baba yako. Kwa sababu kwanza baba yako alishasema kwamba wale watakaokosa kwenda jehanamu. Sasa sisi inatuhusu nini sasa? Akikutupa huko sisi inatuhusu nini sasa? Sisi tutaingiliaje familia ya mtu? Sisi hatuwezi kuingilia familia ya mtu. Yaani wewe na baba yako mtajuana. Amen. Kwa hiyo na bahati mbaya hata wewe mwenyewe huna haraka ya kwenda. Yaani hiyo ndio ajabu. Yaani wewe mwenyewe huna haraka ya kwenda kwa baba yako. Mwangalie jirani yako, muulize tukuombee uondoke. Muulize tukuombee uondoke leo uende kwa baba yako. Wangapi wanasema kwa kweli nina hamu hata nikiondoka leo usiku? Punga mkono. Ni mmoja tu. Na huyu hapo. Na yeye leo hii akishikwa na tumbo au kichwa atakimbia hospitali. Yaani na yeye mwenyewe hatasema, hawezi kusema asante ugonjwa umekuja kunichukua niende kwa baba. Atameza vidonge vyote mpaka vingine atapike. Kwani muulize mchungaji, wakati wa corona ulikuwa unavaa barakoa? Ulikuwa unavaa ya nini wakati una hamu kwenda? Ulikuwa unanawa mikono? Yaani hata tukikuangalia sura yako haina haraka. Tena kama watu wa Marekani ndio hamna haraka kabisa. Kwa sababu kuna watu wanamwambia Yesu, mimi ndo nimetoka kuchukua gari, sijamaliza hata mkopo. Una haraka ya nini kuja? Mimi niendeshe kidogo. Una haraka ya nini mimi sijakaa kwenye nyumba? Una haraka ya nini mimi sijafanya? Mimi na malengo ya kujenga gorofa na malengo ya kumiliki hiki. Hebu Yesu tulia kidogo, maana hata hii dunia ni ya kwako. Kwani tukikaa hapa tumekaa kwa nani? Si ni kwako? Tuache kidogo. Kwa hiyo habari ya kwenda kwa baba yako hiyo ni ya kwako na baba yako. Amen. Wangapi wanatamani siku moja waje wakaishia kwa baba yao? Unatamani, si ndio? Kwa hiyo tunapokufundisha habari ya kuishi maisha matakatifu, usiwe unawaza tu kwamba wana uchungu na mimi wanataka nifike mbinguni. Hilo la kwenda mbinguni ni sawa, hilo nalo ni mojawapo, lakini ajenda yetu kubwa ambayo tunataka uishi maisha matakatifu, ajenda kubwa ni kwa sababu we unaishi na sisi. Tunaamini ukiishi maisha matakatifu utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu hakuna kitu kinasumbua kama kuishi na mwenye dhambi.
Hakuna kitu ambacho ni mzigo kukaa na mtu hana Yesu kwenye maisha yake. Kuishi na mtu ambaye hana Yesu kwenye maisha ni msalaba. Ndio maana tunapohubiri kwamba uokoke, ukiokoka furaha yetu sio tu kwamba utaenda mbinguni, lakini furaha yetu pia umetupunguzia mzigo wa kuishi na sisi. Ndio maana niliwaambia kipindi kile, mimi nashangaaga nikisoma mistari kwenye Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Najiuliza, mbinguni wanafurahi, huyu mtu alikuwa anawasumbua nani? Aliwahi kwenda kukaa nao? Usumbufu wa huyu mtu sisi ndio tulikuwa tunateseka naye. Tulikuwa tunateseka na kisirani chake, makasiriko yake, mahasira yake, sijui vitu gani vyake. Sisi tulikuwa tunateseka. Wewe niliwauliza wamama, hivi nani ashangilie, malaika au wewe? Unapoona mume wako aliyekuwa anakusumbua na umalaya hajatulia, tudora na tumshahara na tusarari tunaishia kwa wanawake wengine. Hapo nyumbani ana viswahili virefu, unamuuliza pesa zimeenda wapi? Ah, tumefiwa nyumbani. Ah, tumefiwa Afrika. Ah, Afrika najenga. Kumbe hakuna hata kamoja kata kama tofali mabichi hakapo, ila kuna kasiketi kako hapa hapa Marekani, kuna kamama kako hapa Marekani, ndio kanamaliza pesa zake, ndio kanamaliza salari yake, ndio kamemfanya awe mtumwa, awe jini la kufanya kazi, alafu maendeleo hayaonekani kwenye familia yake. Kuna kamama kule kanakula hela zake, alafu mama unasikia hako kamama kameokoka, manake kamemwacha mume wako, kamekuachia dora za mume wako ule wewe, kenyewe kameokoka. Hivi wanaopaswa kushangilia ni mbinguni ama ni wewe ambaye dora zako zimerudi nyumbani? Nani ashangilie, akina malaika Gabrieli au wewe? Maana aliyekuwa anateseka na kuto kuokoka kwa baba huyu ni wewe. Na huyu baba akisema nimeokoka, sasa hivi salari zitakuwa zinaletwa, sasa hivi hata pesa kule benki zitakuwa zinatoka kwa maelezo. Maana tuko tu mwanaume tukatili kweli, tunachomoa hela benki, mama ajui. Mama yupo anasugua masufuria, hela zinaondoka, anasugua masufuria, anaosha tu masahani zinaenda. Anasema hela tunazo, pesa ziko benki, ziko benki, natumika, hela zinaingia benki. Wa mama, acha usha. Wakati mwingine fanyaga na ziara, uangalie na benki slip ya pesa, uone zinavyotoka na matumizi yake. Kuna wababa ni wakora, kuna wababa ni majambazi, hawaibii mbali, anaibia familia yake mwenyewe, anatumia matumizi ya ajabu. Mama hana habari. Mama mmoja alienda kuangalia pesa akakuta zimebaki 500, dola 500. Alikuwa anategemea watakuwa na 15,000, elfu ngapi dola. Anamuuliza baba, sina nini? Matumizi mbalimbali. Matumizi mbalimbali, mbona mimi mimi ni mwanaume, mimi ni usiniingilie. Sio kila mwanaume ni kichwa kilicho sahihi. Kuna vichwa viko na virus. Kuna vichwa vina virus, mafaili yameliwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameliwa. Faili la familia limeliwa, faili la kujenga limeliwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Haya mengine, faili la kutunza mke linarudi, faili la kufanya watoto linarudi, faili la maendeleo linarudi, la umalaya kibonyeza tu papa. Ndio wakati mwingine tusitumie Upole wa wake zetu kuwafanya kama majini ya kutumika. Mke wako anapokuheshimu, najua wanaume wachache mko hapa. Mke wako anapokuheshimu usimgeuze sasa kwamba huyu ni jini la kufanya kazi alafu wewe ndio mtumiaji. Yaani mama anatumika, mshahara wako unaingia kwenye akaunti yenu, alafu hata ukienda shop unatembea kama vile hela ni zako. Unasema nikununulie nini? Ukununulie nini? Kwani yeye hela zake zinaenda wapi? Kwani yeye pesa yake inaingia wapi? Kwani yeye mahali anazotumika si zinaingia hapo? Yaani kuna wanaume ni makatili. Yaani ukatili wao wamemzidi na shetani. Kuna wanaume shetani mwenyewe akiwaangalia anasema Mungu, mimi nasema katili, lakini angalia kiumbe hiki. Angalia hiki kiumbe kinavyokatili mke wake, kinavyonyanyasa mke, hajui, pesa zinatoka tu. Mama na kitu, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Kuna watu wanatafasiri vibaya neno mwanaume ni kichwa cha familia. Hakuna mahali kichwa kitafanya vitu mwili usijue, kwa sababu kichwa kina operate na mwili. Ndio maana hapa mnaona mdomo unaongea huko kwenye kichwa, lakini mikono hii iko ina, miguu nayo viwiliwili vimebeba. Kila kitu hapa kinahubiri. Ukiona haya pana sweat mwili mzima, maana vyote viko kwenye kazi. Kwa nakwambia hii point, tunaposema kwamba kuna faida wewe ukikaa ndani ya Kristo Yesu, usifikirie tu habari ya kwamba Yesu akikaa ndani yako atakupeleka mbinguni, lakini pia na sisi tutapata faida wewe ukikaa ndani ya Kristo Yesu. Tutapata faida, iko faida. Sasa faida ya kwako, maana wamama wakati na wasema wazee kwamba kuna wazee hawaambie kama vile wao ni malaika. Nataka nikwambie, ukiishi na kamama hakajakaa ndani ya Yesu, ukiishi na kamama hakajui maombi, hakajui neno, hakajui kanisa, hakana hofu ya Mungu ndani, hako sio wife material, ni kajini material, ni kapepo material katakavyo kuendesha humo ndani. Usione wababa wengine hapa ni wapolepole, wanaperekeshwa huko nyumbani kwao, wakikutana na wanaume wenzao ndio, lakini nyumbani kamama kamemweka hapa. Hata hivi naongea kwamba kuna wababa wanatumia hela bila kujua, kamama kanashituka, atumie nini hela? Nikute tu hela moja imetoka. Kuna tumama tubabe, kuna tumama tubabe, na vile serikali ya Marekani imetusimamia. Hai. Ndio wanaume wengi wamenyoka. Maana tumama sasa hivi kuna ile namba ya 119 au 11911. Tumama tumekariri hiyo namba. Hey. Kwa sababu hapa Marekani cha kwanza kilicho na kipaumbele ni watoto. Ndio maana hata ukichelewa kwenda kuchukua mtoto shuleni, hiyo ni kesi. Au katoto kaende shuleni kana alama kama kalipigwa, utaeleza. Au katoto kaseme kanateseka, wanakachukua wanakapeleka wanakojua. Toto wanaamini ni twa kwao. Wewe ni mfanyakazi kulelea mtoto wao. Ndio maana vitoto vya Kimarekani vimekaa tu Yaani vitoto vinaendesha wazazi, wazazi wanapelekeshwa.
Vinapeleka wazazi tutoto twa Marekani tumekaa kama tuzezeta fulani. Yaani hakawezi kuosha vyombo, hakawezi kufanya hiki, hakawezi kufanya hiki. Yaani kanajua ya kwamba serikali iko upande wake. Unakuta mama yuko jikoni anapika, chenyewe kina chati. We osha vyombo, I'm tired. Kitoto kabisa. Vitoto vya Marekani hata kuweka nguo kwenye mashine, kuwasha mashine izungushe ifue, yeye atoe, hawezi. Kikimaliza kula kinavuta miguu, utafikiri ka shetani fulani kanavuta miguu hivi, kanaacha vyombo hapo hapo, kanaacha kila kitu hapo. Tutoto tusumbufu twa Marekani kwa sababu serikali iko juu yao. Niliona kimoja kwenye mtandao kinamchapa makofi mama yake. Pana sema, we, I'm sorry. Nikatamani huyo mama tumkatie tiketi aje Afrika, akae nako mwezi, tukanyoshe kidogo. Lakini Marekani yani wamefanya, ndio maana kizazi kimeharibika. Vitoto vinakwenda, una vitoto mle ndani ya nyumba utafikiri vishetani vimewatembelea. Kumbe ni vitoto twa familia. Yaani hatuguswi, hatu. Kakirudi usiku useme tu oh, amerudi. Ai. Kwa hiyo mtoto kipaumbele Marekani. Wa pili mama. Mwanamke. Marekani hata huwezi kumnyoshea mtu kidole. Hey, unaninyoshea. Unanitishia. Amepiga 911. Ametishia usalama wangu, hapa ndani siwezi kulala. Sasa ni maamuzi yenu. Aiza wamchukue akawekwe hoteli au wewe ukawekwe mahali. Sasa tu mama ndo kama mama kanakaa, usikaulize, usikahoji, usikafanye nini, kamekaa tu mkao wa usiniguse. Maana 911 iko kichwani. Kuna wakati mwingine mwanaume unataka kujionyesha kwamba na mimi ni mwanaume hapa. Una wanaume mnatamba mkiwa kanisani, ndio nakanyaga shetani, nakanyaga shetani, nakanyaga. Kamama kanasema ukimaliza utanikuta. Marekani cha tatu, wanyama. Paka, mbwa, nini vinapewa heshima. Usionekane umepiga teke paka, utatoa maelezo. Au mbwa umemfungia kwenye gari, hewa inamsumbua, polisi wakuone. Wanaheshimu. Wa mwisho mwanaume. Mwanaume ndio kiumbe cha mwisho Marekani. Wa baba, kuweni tu wapole. Mtetezi wenu ni Yesu na yeye yuko mbinguni. Yuko mbinguni mtetezi wenu. Kuweni wapole. Zile fujo fujo mlizotoka nazo Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania ziishie kwenye ndege. Hapa mmewekwa level. Mama akikwambia pika chai, mwambie ya napika. Songa ugali, mwambie ila ukiwa mbichi ule hivyo hivyo. Hawa ndio dawa yao. Kwambia songa ugali, vuruga vuruga, weka humo. Ah, mbona nani? Si umesema ni songe? Ili siku nyingine songe yeye. Akikwambia pika mboga, katia manyanya juu na vitunguu, vuruga, weka hapo. Sasa hawapikagi hivi, mwambie basi upike mwenyewe. Bana, ukigoma 911. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unanisikiliza? Kwa hiyo tunaposema faida ya kukaa ndani ya Kristo, ya kwanza ni yako wewe mwenyewe, kwamba unapokutana na Kristo, kwa sababu kabla hujaingia ndani ya Kristo kuna hatua ambazo lazima uzipitie. Ya kwanza, ukubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukubali kuondokana na dhambi, kwa sababu Kati ya vitu ambavyo Kristo hapendi kabisa ni dhambi. Ndio maana anasema atakapokuja Yesu kazi yake itakuwa ni kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kusoma Injili ya Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21. Ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kazi yake huyo Yesu itakuwa ni kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yake ili ujenge mahusiano mazuri na ukae ndani ya Kristo, lazima ujitenge na dhambi. Unajua, moja ya vitu ambavyo vinatusumbua kanisani, kanisani tuko na watu wengi wanaotubu lakini hawaachi. Na ukisoma kitabu kile cha Mithali, anasemaje? Mithali 28:13 anasema afichae dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa. Bali aziungamae na kuziacha atapata rehema. Maana yake hapo kuna mambo mawili. Kuna kuungama. Kuungama maana yake kukubali. Maana yake kusema hii ni sawa, ni makosa. Maana yake ni kusema hii nimetambua ya kwamba haifai. Maana yake ni kusema hii kitu sio sawa. Huko ni kuungama, ni kukiri. Lakini kibarua kigumu sio tu kukiri, sio tu kukubali. Kibarua kigumu kipo kwenye kuziacha. Ndio maana tuko na watu, unahubiri Injili, unaita mwaliko, wanajaa. Fuatisha, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Natubu. Watu wanapiga makofi, wametubu, wameungama. Kibarua kinachofuata wakitoka nje ya kanisa. Kukiri hapa ni rahisi, kwani unatumia bili ya umeme? Kwani unatumia bando, unatumia internet au wifi? Kukiri ni rahisi, kusema mimi ni mwenye dhambi, nimetambua. Ni kitu rahisi, lakini kibarua ni kuacha. Ndio maana leo tuko na watu kanisani waliotubu mbele ya kanisa, tukawapigia na makofi, lakini mabadiliko ya maisha yao nje ya kanisa yanatisha. Sasa kuna kitu hapa, mtanisamehe, nitatumia lugha ngumu kidogo, lakini uzuri mimi nina leseni ya kutumia maneno magumu. Nina license. Ninayo. Na ndio maana mimi nikiongea maneno magumu ukiumia ni wewe. Na ukisema mimi aliposema vile nilikuazika, watu watasema umjui. Unajua daktari ana leseni ya kufanya operation. Hakuna mtu anamshangaa. Akikwambia utafanyia operation, tia sahihi, ingia. Akikufanyia operation, ukipona, jina la Bwana libarikiwe. Ukiondoka, kazi ya Mungu haina makosa. Uliwahi kumuona dokta anapelekwa mahakamani, alimfanyia mtu operation alikufa? Ana leseni. Kachinje wewe mtu. Kapasue useme aliniambia tumbo linauma, nikasema ni ngoja niangalie kinachouma, alafu afe. Kifungo cha maisha. Huna leseni. Mimi niko na leseni ya kiroho ya kuongea maneno magumu ili kuliponya kanisa. Na hunifanyi chochote kwa sababu na leseni. Ndio maana naongea maneno magumu, mnanialika. Hamwezi kusema kwa maneno haya tutakualika tena. Mtanialika. Kwa sababu dokta kuitwa kwenye kesi hamwezi kukata, kupindisha. Hamwezi. Yeye ndio mwenye leseni. Sasa ngoja leo nikwambie maneno magumu. Uko tayari? Naona watu wameanza kuogopa. Haya, ngoja nitumie lugha rahisi. Yesu anasema kinachofanya watu wengi wateseke kwenye kuishi maisha matakatifu wao wenyewe, kwa sababu dhambi wametubu, wamekiri kabisa, lakini kitu gani kinawafanya waishi maisha ya kushindwa shindwa?
Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa sababu kama baba ni mkulima, maana yake kwenye shamba lake, yani kanisa, mimi ndio mzabibu na nyinyi ni matawi. Ili mkae sawa, lazima muwe ndani yangu. Amen. Na mkiwa ndani yangu, mimi ndiye nitakaye wawezesha ninyi kuzaa matunda. Ndio maana matunda sio ya matawi, matunda ni ya mti ambao unayafanya matawi yabebe matunda, lakini mwenye kusababisha ni mti. Ndio maana mti ukikauka, matawi hayana ujanja. Amen. Lakini ni rahisi matawi yakapukutika pukutika, kama mti ni mzima yatachipuka. Nyie ndio mashahidi wazuri. Hapo wakati wa snow kulikuwa na majani, yalienda wapi? Lakini miti ilikuwa hai. Leo tunaona nini? Kwa sababu miti ilikuwa hai. Kwa hiyo anaposema kaa ndani yangu, maana yake nikupe uhai, maana yake nikuwezeshe, maana yake uzae hayo matunda. Na matunda yenu ili yakae, lazima mimi mti Yesu Kristo, yeye Yesu anasema yeye kama mti anaweza kutusaidia sisi matawi tukazaa, tukachanua, tukaleta majani mapya, kwa sababu mti Yesu Kristo ambaye ana uzima anatuwezesha sisi kustawi. Unanielewa? Amen. Na sasa kitu ambacho nilisema nataka niongee maneno magumu. Kuna watu ni kweli wako kwenye tawi la mti wa Yesu, lakini tunaangalia sosi yake. Sijajua wale ambao mmewahi kukaa vijijini. Wangapi mmewahi kuishi vijijini? Mmewahi kuishi vijijini? Achana na hao waliozaliwa kwenye sofa. Watoto wako hawajui hata miti, wamezaliwa kwenye sofa. Sisi ambao tumechunga ng'ombe, tumekaa vijijini, mikono. Mlikuwa mnaiona kuna baadhi ya miti unakuta kuna kimuti fulani kimeenda juu ya mti mwingine alafu kimeota, lakini hakitoi matunda ya huo mti, kinatoa matunda ya kwake kwa kutumia maji ya mti mwingine. Mliwahi kuiona hiyo miti? Yaani uko kwenye mti kabisa, ni mwembe, lakini ndani ya mwembe, ndani ya hiyo embe kuna kimuti kingine. Ndani ya hilo mti wa chungwa, ndani yake kuna mti mwingine, ila hauzai matunda ya chungwa. Una vimaua vyake na vitunda vyake. Sasa ndo anasema tawi ambalo haliko sawa ataliondoa. Unajua kinachotusumbua sasa ndio hicho. Leo kanisani shetani amepanda na yeye tumiti twake juu ya mti. Tuko humo. Unakaangalia haka kamuti, mbona matunda yake yako tofauti na hata majani ni tofauti kidogo. Hata tumaua twake na matunda tofauti kidogo. Lakini kamefikaje kwenye huo mti? Na kenyewe kana shamiri. Pepo kipiga nako kana. Ndo uto tumiti tumo kanisani. Tukiimba pambio na tonyewe haleluya. Tukifanya maombi na tonyewe tuna pretend. Tunakuwa kama tunaomba. Na tonyewe tupo kwenye kwaya, na tonyewe tupo kwenye praise, na tonyewe tupo kwenye bendi, na tonyewe wengine tunatupa na vyeo kanisani. Tunafikiri ni mti wa kwetu, kumbe shetani amekapachika hapo pa. Unakaangalia matunda yake sio yale ya muti. Ndio maana kanisa sasa hivi linakosa nguvu, kwa sababu tuna matawi sio ya ule muti ule ambao anasema kaeni ndani yangu. Haka kamejipachika hapo pa, Kananyonya maji ya mti. Na kenyewe tukisema mbarikiwe, kanasema ame. Uende kwa amani ya Bwana, ndio. Lakini tunakaangalia aka kamuti, aka kamuti sio kaembe, sio kachungwa. Kamefikaje hapo? Afu kana matunda ya ajabu ajabu. Ndio tunajiuliza, haka kabinti kalikopata mimba hakajaolewa, mbona kalikuwa kanaimba kwaya kwenye mchungwa? Tunakaa hapa haka kakijana kanaoa kanaacha, kanaoa kanaacha, kanaoa huyu kanaacha, kamegeuka badala ya kuwa mwanaume kamekuwa katesta. Kakutesti na kuacha, kutesti na kuacha. Testa. Ina maana wewe mwanaume ndio una mkosi gani? Kila mwanaume mwanamke unayemuona hafai. Unamuoa huyu hafai. Ujue basi wewe ndio ufai. Kwa nini kila mahali watu wanaonekana wana matatizo tu, wana matatizo? Unasema mimi na mikosi. Yaani mimi kila nayemuona shetani, kila nayemuoa shetani, kila nayekaa naye shetani. Wewe ndio shetani na nusu. Ndio maana huwezi kuishi na watu. Ina maana wewe ndio una matatizo gani? Kuna tumama twingine yani kanakaa kwa mwanaume huyu mwaka mmoja, hey, siwezi. Sikuolewa kuteseka, kamehama. Kanaolewa hapa, hey, kwa kweli Mungu akuniundia ndoa, huyu naye majanga, kanaondoka. Kanaolewa mwisho kana watoto 6, kila mtoto na baba yake. Alafu sasa mchungaji, mimi na mkosi gani? Yaani huyu mume niliye naye ni wa 6. We mama ndio una matatizo. Ina maana wanaume wote unayekutana naye na matatizo. Hebu tutafute source, root zako ni za mchungwa au umeweka hapo juu tu? Ndio mnaowatesa wachungaji sasa. Wachungaji wanafika mahali wanajiuliza, hivi haka ka Kristo nifanyeje? Nikang'oe? Maana kako juu ya mti. Mti wa kanisa. Nikafanyeje? Lakini kametoa maua. Na ndio maana ngoja niongee maneno magumu msiyashike, lakini yasikilize tu, yaachie hapo hapo. Wangapi wanasema tutayasikiliza, tutakuachia? Msiyashike. Yaani muyasikilize alafu mniachie. Msiyashike kwa sababu sio ya kusaidia. Yaani naongea tu. Asilimia kubwa ya utu tumiti tulitojipachika ndio tuna msaada mkubwa kanisani. Ndio unajiuliza, nikikang'oa ndio kanapiga keyboard, ndio kanapiga magitaa, ndio kanafunga mitambo, ndio kanashika kamera, ndio kanafanya kazi fulani, ndio kanapanga viti, ndio kapishi kazuri ka vyakula vya wageni, lakini kako unajiuliza, nikang'oe? Katang'oka na keyboard, katang'oka na bass, katang'oka na gitara, katang'oka na sauti nzuri, maana kakiimba watu wote wanalia na machozi, lakini kako Ndio mchungaji anachukua mkasi, ni kate au nikaache? Anaona kana msaada lakini kanisani, ingawa sio kama mti huu, lakini kana msaada fulani. Mwisho anasema hivi, siwezi kupata mstari wowote wa kunisaidia nikaache hapo. Anapakua, anakuta mstari unasema yaache magugu na ngano vikae pamoja, Baba atavipepeta siku ya mwisho. Anasema yes, haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako kwa jicho la upendo. Tukuache magugu na ngano au wewe ndio ngano yenyewe, au wewe ndio magugu?
Kwache kwa sababu na sauti nzuri kwenye kwaya, kwa sababu ni nini nini, au tuchukue mkasi? Hey. Unajua kuna makanisa yanachafuka kwa sababu ya hako kaliko kwa sababu kenyewe hakapo chini, kako juu. Kwa watu wapita njia wote wasema, hey, hii nayo, hii nayo. Unajua kuna wakati mchungaji unaulizwa kuhusu waumini wako, kuna wengine unatamani wakatae, lakini uko naye, wanasema huyu naye mnasali naye. Sema unajua anakujaga wakati mwingine tunaombaga naye, lakini ndio wale ambao kanisa tuna kazi, kanisa tuna kazi, wachungaji tuna kazi, tuna kazi. Kumkataa moja kwa moja, mwangalia jirani yako kwa jicho la ukali, mwambie usitusumbue ndugu, usitusumbue. Mwambie usituharibie ushuhuda, usituharibie ushuhuda. Ushuhuda wetu tunataka uwe safi. Ndio maana nasema kaa ndani ya Kristo. Lengo lake ni kwamba ukitawaliwa na Kristo, yeye akawa controller wa maisha yako, kuna vitu huwezi kufanya. Wale mnaoendesha magari, unaendeshaje ukiwa umempa lift traffic? Yaani askari polisi ameomba lift. Rafiki yangu, polisi ameomba lift, amekaa hapo mbele, unaendeshaje? Unaweza ukavuka mahali taa hazijaruhusu. Unaweza ukaovertake vibaya wakati yuko hapo. Utakuna unaangalia spidi, unasoma, unaangalia. Moyoni unasema asingekuwepo hapa ninge, lakini kwa ajili yake unakuwa, kwa sababu yuko pembeni. Unajua ukitembea na Yesu anaposema kaa ndani yangu, akiwa hapo, utaendesha maisha yako kwa kufuata sheria. Lazima utafuata sheria za kiroho. Yaani huwezi kuwaza ulevi, yuko hapo. Huwezi kuwaza umalaya, yuko hapo. Huwezi kuwaza sijui ngumi, sijui ukorofi, yuko hapo. Yaani utaendesha kwa kufuata sheria. Mimi mara nyingi sana nina bahati sana, siwezi kwenda safari ya mbali sijabeba askari, kwa sababu gari yangu wengi sasa wameanza kulifahamu. Anasema, ulikuwa unataka lift? Gari ya pasta hiyo. Nasimama. Maana najuaga kwa sababu wananifahamu sasa, hawezi kuniuliza kingine. Ni mchungaji una nafasi? Mchukue askari na wabeba. Sasa shida sio kuwabeba. Shida ni kuendesha kwa kufuata sheria. Maana nikiwa peke yangu nimechelewa mikutano, nisiseme ukweli ila msiwaambie, na uzuri niko Marekani, na kanyagaga kweli kweli. Lakini kuna wakati mwingine askari wakinisimamisha mimi nasikia raha. Unajua kwa sababu gani? Kabla sijaanza kumiliki magari, nilikuwa natamani kwamba hivi askari wakiwasimamisha wanaongeaga nini nao? Mpaka nikasema na mimi nikipata gari na mimi watakuwa wananiongeresha. Siku moja niliendesha gari we, hakuna askari alikuwa ananisimamisha. Nilipowaona wengine akasema sasa na maana safari nisiongee nao. Nikakunja nikakaribia, nikasema oh, za leo nzuri, mnaendeleaje? Salama. Ndio mchungaji. Haya. Mara nyingi kwenye gari yangu sikosagi kubeba maji. Nabebaga maji, makatoni makatoni nabeba. Nikiwakuta traffic mahali ambapo hakuna maduka, hakuna nini, naambia tu za leo nzuri, fungua buti. Kuna nini utakachokikuta huko, chomoa kidogo. Wanachoma maji, lakini nasikia raha nimeongea nao. Lakini nikiwabeba wananidiscipline Naendesha pa 50 napunguza spidi ya 50, lakini huku nasema yani ningekuwa peke yangu hapa na palivyo nyoka hivi, lakini yuko. Kwa hiyo na wewe ukiishi na Kristo ndani ya maisha yako, uko na Bwana usalama. Lazima utaishi maisha ambayo yatakufanya uishi maisha matakatifu, maana yuko hapo. Ukitaka kuongea maneno mabaya kwa mke wako, amekaa pembeni Yesu. Ukitaka kuongea mabaya kwa mume wako, amekaa pembeni. Ukitaka kuwajibu vibaya wazazi wako, amekaa pembeni. Ukitaka kufanya vile, yuko pembeni. Kwa sababu huyo ndiye aliyebeba matawi. Wewe ni tawi la yeye, lazima kucontrol. Sasa kuna watu hawataki, wanakuwa na Yesu wakiwa hapa kanisani. Wakiwa hapa kanisani, hata nikikupa leo kibarua unitafutie wa kwenda jehanamu hapa, ukimpata nakupa zawadi. Kwa sababu wote hapa tuna sura za kitakatifu. Amen. Muulize jirani yako, una furaha na mahubiri haya au ndio unatamani kuinuka na kuondoka? Na bahati mbaya rafiki yangu Dani na nani walisema leo tutamtia moyo mtumishi, mkalete chochote. Kwa mahubiri haya napata kitu gani sasa? Kwa mahubiri haya. Kwa mahubiri haya ndio nimejiharibia mwenyewe. Hata waliotaka kutoa wengine wataahirisha. Sasa nimpe huyu apambane na hali yake. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, pastor, unapokeaga na sadaka mtandaoni kweli? Anasema mahubiri yako ni makali, hata waliotaka kukusapoti wanaahirisha. Hapa si niwauliza wangapi wanasikiliza mahubiri? Si karibu ya wote mlinyosha. Muulize jirani yako, umewahi kutuma hata $10? Umewahi? Sio swala la namba, iko pale inatembea, watu hata hawashughuliki nayo. Iko pale namba inasema ukitaka kusapoti Mgogo hapa. Watu wasa kwa mahubiri haya apambane na hali yake. Ndio maana siku hizi mkiniita lazima niwaambie mkate tiketi ya kwenda na kurudi. Nilimwambia hapa akasema, oh, akasema kata ya kwenda na kurudi ili mambo ya kichacha mimi ni wai airport. Amen. Ndio maana lazima niwe na tudora twa taxi ya kutoka hapa kwenda airport na kwa nato extra. Na yajua mahubiri yangu naweza kukanyaga na kabwe mwenyewe. Na yeye akasema utakula jeuri yako. Kwa hiyo lazima nijipange. Ndio, we muulize jirani yako, hujaahirisha uliotaka kumsupport, hujaahirisha. Sisi injili zetu sisi watu wengine hatukuja kukusanya hela. Ndio maana hatuna injili ya kukubembeleza, kukutamkia, pokea magari, pokea nyumba, pokea mume. Pokea mume. Pokea magari yanatafutwa. Hakuna magari utayakuta labda uende kwa wale wanaotupa kwamba hili limeisha muda wake. Marekani huko unaweza ukapata lako, lakini halitakuwa gari sasa. Kama mtu amelitupa, maana yake limeshindikana na wewe unaenda kupambana nalo. Lakini unataka lile gari la kugusa tu, linatafutwa. Fanya shift za kazi, chakalika, punguza usingizi. Ndio utaendesha gari la maana. We koroma uendelee kupewa lift. Amen. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Kristo atakusaidia. Lakini nimekwambia hiyo ni faida yako wewe kuishi maisha matakatifu ukikaa ndani ya Kristo. Lakini nimekwambia faida ya pili, ndo nakaribia kumaliza maana nawaona mmeshachoka tayari. Mko chonjo? Mko tayari? Kwa hiyo faida ya pili ambayo tutaipata.
Sisi kutoka kwako, kwa sababu mti ukizaa matunda, mlaji ni nani? Unakula mti au wengine wa pembeni? Uliwahi kuona mti wa mchungwa unakata machungwa na kula machungwa? Wenyewe kazi yake ni kuzaa, sisi kazi yake ni kuchuma. Maana yake ukizaa matunda mema, walaji wa hayo matunda ni nani? Ni sisi. Ndio maana nimekuambia ukiishi maisha matakatifu, sisi ndio tutakaonufaika na maisha yako, kwa sababu hayo matunda tutayapata sisi. Kwa mfano kwenye familia yako, ukiwa mpole, wanafamilia watakula matunda ya upole. Ukiwa na utu wema, watakula matunda ya utu wema. Ukiwa sijui na upendo, watakula matunda ya upendo. Ukiwa na nini, yani watu wa familia yako watakuwa na chuma matunda kutoka kwako. Lakini hebu niambie rafiki yangu, kama hayo matunda hayako sawa, wanaoteseka ni walaji. Maana wewe ni mti ambao unapaswa kutoa matunda, na wale watu wanaoishi na wewe wa yale hayo matunda. Hebu niambie, kutoka kwako wanakula kitu gani? Wanakula nini? Nilikuwa nafundisha mambo ya familia, nikasema kuna watu kwenye familia, wana familia wenzake wanateseka, mpaka wanasema Mungu, kama ulijua huyu kiumbe ndio hivi, ndio wakutuletea sisi tuteseke naye. Umekuona mama anakaa kwenye sofa analia peke yake. Unamuuliza unalia nini? Anasema nimemkumbuka bibi, nimemkumbuka bibi wa Kongo, wa Burundi, wa Rwanda, wa Uganda. Nimemkumbuka bibi wa Tanzania, kwa kweli nimemkumbuka. Lakini kumbe sio bibi, analia huyu kiumbe anaishi naye. Analia hiki kiumbe, anasema Mungu, yaani mimi ndo wa kunisukumia mwanaume huyu. Mungu anasema jiwekee kale kawimbo, huyo ni chaguo lako. Chaguo. Wakati wewe ndio uliyechagua. Lakini mama anasema mimi na mkosi gani? Nimepata kama mwanaume akaeleweki. Matunda kanakotoa ayaliki. Mama najuta na hawezi kumwacha. Na niliwaambia wanaume wengi wakorofi wanapenda kuzalisha wake zao chap chap. Chap chap, vitoto cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha tatu. Akisha vitoto sita, unaenda wapi? Hebu niambie mama, unaenda wapi watoto wako sita hapo? Tayari uto tutoto tote ameweka kama bodyguard. Ili akikutukana ukitaka kuondoka unaangalia, unasema easy easy check it, easy easy, namwachia nani? Ndio maana nikwambia kuna vitoto vinapigwa makofi ya baba zao, yani on behalf, vinapigwa on behalf. Yani katoto kanapigwa pa, yani baba yenu anisumbue na nyinyi mnisumbue. Sasa vitoto vinajiuliza kama baba ndo anakusumbua, haya makofi si ya kale baba. Baba hawezi kupigwa. Kwa watoto wanapigwa kwa niaba ya baba. Mama nawaza, nasema haya maisha nikisema nije peke yangu. Watoto wanasoma, watoto wanafanya nini? Hizi kazi anatumika na mimi natumika, ndio tunapata, tunalipa watoto, tunalipa. Sasa nafanyaje? Kuna wamama wana maumivu kwenye mioyo yao. Ungepima blood pressure, yani kule ndani kule wako na shida, lakini hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Umri umeenda, nasema hata nikiondoka leo nimeshakuwa scraper. Nimeshakuwa gari bovu. Nani ataniwazia mimi hapa? Baba namtesa. Lakini naangalia watoto. Watoto ndio wamemfanya awe hapo. Ni kama pia kuna wababa, kuna wamama ambao pia ni wakorofi. Yaani na wenyewe wanazaa zaa zaa zaa. Tayari ana mabodyguard. Baba huwezi kumfanya kitu. Baba unawaza kufukuza, lakini unaangalia hii shule hii. Amekuletea shule hapo nyumbani. Hii shule itaenda wapi? Oh baba najikamua tu yuko hapo. Mnaendeleaje? Mungu mwema, Mungu mwema. Maana kila kiwaza kufukuza mke, hii shule italelewa na nani? Ndio nakuta baba wakati wote hana raha. Hata mnaimba kanisani, tuseme haleluya, haleluya. Yeah.
Akimwangalia mke wake, mudi yote ya kuabudu inaisha. Hivi unajua kuna watu wamehama makanisa kisa hawezi kusali na mwenzake wa familia. Anasema kila nikimuona nakosa hamu ya kuabudu. Unakuta baba nasali huku, mama kule. Hey, msali pamoja. Kwa Mungu kila mtu peke yake. Lakini kumbe mle ndani havivi, haviendani. Kama wameseparate hivyo, unafikiria hata kanisani kule kanisa la nyumbani wana ibada, wana maombi ya pamoja. Kuna siku wanashikana mkono kwamba tuombe tulale. Ndio maana kuna watu wengine pia wametengeneza shift za kupishana na mwenzake, ili mwenzie akiingia yeye atoke, kiingia yeye atoke. Ukiniambia wanapataje watoto, ndio tusaidiane mimi na wewe kushangaa. Shida. Nikiongea mnasema mchungaji anaongea tu, anaongea tu. No, kuna watu hapa ningesema niwasimamishe ushuhuda, washuhudie mateso wanayoteseka hapa. Kuna watu hapa mtalia machozi. Mtalia machozi anavyonyanyaswa na mume wake, mtalia machozi anavyonyanyaswa na mke wake, mtalia machozi wanavyonyanyaswa na watoto wao, mtalia machozi. Kuna familia ziko na tabu. Mkiona na ubiri kama kichaa, nataka familia za watu zikae sawa sawa. Nataka watu wa enjoy maisha yao. Nataka watu wafurahie. Kwa sababu gani? Nilisema jana, wengine historia yetu ilikuwa mbaya. Tumetoka huko kwa maisha ya shida. Tumekosa kosa risasi. Tumekosa kosa kuuawa. Tumekosa kosa na mabomu. Tumeishi kwenye makambi maisha ya tabu na shida. Mungu akatufungulia milango. Tumefika hapa sasa ndio tunaita Kanaani, mahali penye maziwa na asali, mahali ambapo pesa sio shida sana, kazi sio shida sana. Tulitegemea sasa watu walipofika hapa, yeye na mke wake wa enjoy life, kwa sababu Mungu amewafungulia milango ya kula vizuri, kulala pazuri, kuendesha vizuri. Lakini kati kati ya raha shetani amewaseparate. Wakati ungetegemea haya maisha yawalete pamoja, wakae kwa amani. Kuna wakati wakikusanya kusanya vihela vyao, watoke waende mahali wakaogelee, waende mahali wakaagize nyama nini, waende mahali wakaenjoy, waende mahali wakale upepo. Lakini watu wanapishana kama sijui magari yanagombea abiria ndani ya nyumba yao. Hawaongei, yani lugha zao ni za kijeshi jeshi. Kikombe kiko pale, chai hiyo umo, sijui nini. Yani hakuna maisha ya kujibebisha mule, hamuna. Hakuna lugha, hata wakiongea na simu ni direct. Direct communication. Nini? Ufunguo uko juu ya kabati. Kwisha ngei. Sema nini? Nitachelewa. Kwa hiyo wai umpokee mtoto. Haya. Hakuna ya hai hai. Umeshindaje baby? Niko vizuri honey. Habari ya wewe sweetie? Unajua kuna raha ukiongea na mtu ambaye mnapendana, mko vizuri. Yani mpaka mitandao inasema hao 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 wanaongea hao. Lakini watu wako direct. Hai. Hata wakilala, wale wanaolala na wadogo zao, naongea lugha ya watu wakubwa, wanalala na wadogo zao. Mdogo wake labda blanketi imenania, anasema pambane na baridi yake. Hawezi hata kumfunika. Mwenzake amekaa kwenye sofa, usingizi umempitia, hawezi kumwambia hani kalale, hani. Ni kwamba akilala hapo nayo ni nyumba yetu. Hai. Amemwonea huruma sana, anamwamsha na kofi. Pa, kalale. Mwingine ndo anaona huyu ni kuamsha na kikombe cha maji. Anachukua maji, che! Wewe kalale. Hapo sio kitu nani. Mwenza kanaenda na papasa ukuta aone mlango, maana ametoka kwenye usingizi. Anasema angalia vizuri usije kagonga nani.
Ndio lifestyle ya watu wanaishi. Yaani unashindwa kuelewa. Mko Marekani mnatakiwa kuishi maisha ya peponi, maisha ya paradiso, maisha ya mbingu ndogo, maisha ambayo kila mmoja shetani anawaonea wivu. Yaani mnapoishi kwa upendo, yaani mwenzako analala kwenye miguu yako unambembeleza mpaka analala. Kama sio mnene sana unambeba, unampeleka kitandani, unamfunika. Kama ni mnene, kama najua wewe pastor huwezi kubeba mama mnene, lakini una uwezo wa kumnyenyua ukamshika kiaina, ukambembeleza akalala. Yani unashindwa kweli mwenzako, yani unamwamsha kama mbwa. Hebu niambie, mwenzio ataenjoy mwaka gani? Mwaka gani mwenzako ataenjoy kwenye ndoa? Ndio maana kuna watu wanaenjoy kuangalia tamthilia. Mnafahamu tamthilia? Movie za kwenye video za Uturuki, sijui Filipino, sijui za wapi. Ndio akiangalia mwenza na mbusu mwaza. Oh. Anaangalia movie, anakuta mtu amebeba mke wake, anasema jamani, yani nikute tu baba Samueli amenibeba. Hey. Anakuta mama amembeba mume wake, twende. Mwanaume anasema, yani nikute na mimi. Yani vitu vyote watu wanaangalia kwenye, ukiongea hivi utasikia hey, mambo ya kijinga, tunawaza maendeleo. Alafu ukiendelea unaenda wapi? Unawaza kutafuta hela, hayo ukizipata sasa unaenda nazo wapi? Hii dunia hatuna miaka mingi. Ukiishi sana miaka 80, ukiishi mpaka wanakushangaa 90, ukivuka mpaka 100 wanakuita mchawi. Yaani hata hii dunia tuna miaka michache sana. Alafu hiyo hiyo huwezi kuenjoy, huwezi kufurahia. Hai. Wamama wamebaki kucheza na watoto tu ndio. Jigi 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 jigi. Huyu mwingine unamwachaje? Huyo baba naye anataka jigi jigi. Hawa wazee wanatoka kwenye kazi, amechoka, anahitaji massage. Fanya hata massage ya Kikongo Kongo, Kirwanda Rwanda, Kiburundi Burundi, asikie raha. Kwa hiyo faida ya pili ya wewe kukaa ndani ya Kristo, sisi tutakula matunda. Kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo kuna matunda utazaa. Na ukizaa sisi ndio tutaenjoy. Amen. Si usimame sasa. Usimame. Twasema asante, twasema asa, twasema asante, yewe Mungu